So tuangalie zile ambazo wamepata, yani wamepata nini, yani labda mechi walizocheza, kama hizo mechi kwenye basket. Kwenye basket timu ikishinda inapata point ngapi? Nyinyi si ndio waandishi wa habari? Inapata point, inapata nini yani ikishinda? Kwa sababu basketball unashinda game, ni game moja, game ya pili, game ya tatu. So utahesabia game zao wameshinda mpaka mwisho game ngapi na sisi tumeshinda ngapi ngapi, afu tuangalie katika mchezo wetu, katika mchezo wetu sisi huu ushindi wetu kama ni point ni point ngapi na wao kama ni point ni point ngapi, afu tuweke mezani.
Ndio hesabiani hapo. Okay.
Afu tuangalie, sio? Kwa sababu ukipima tu robo finali inawezekana mfumo wa mashindano baada ya mechi mbili uko robo finali.
Kwa
Alafu utakuwa utendi yake. So nadhani hivyo kinabidi, anyway wanajua zaidi BMT wenyewe. Lakini kimsingi ni hivyo. Sisi hizo hatua hatukufika hapo kabla, tumefika safari hii. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuona kwamba tukiendelea na Ibenge atatufikisha mbali zaidi ya hapa, kwa sababu hata tumetoka hatua ya makundi hatukuvuka kwenda robo finali, lakini unaona tulikuwa karibu sana na kupita, kama sio sababu za hapa na pale zikiwemo za kibinadamu. Wale Wydad ambao tulicheza nao mechi ya mwisho kule kwao wakatufunga, sisi tulikuwa tunawafunga Zanzibar wale, kama sio sababu za kibinadamu, unaona, na dynamics ya kundi ingebadilika kutokea pale. So hivyo vitu haviko kwenye mikono ya Ibenge, yani viko nje ya yeye. So yeye alifanya kazi yake vizuri na sisi ile kazi tukaipenda, tumesema tuendelee naye. Hiyo ni kimataifa. Lakini hapa nyumbani pia ukiangalia Azam FC ilivyo sasa hivi imekuwa timu ngumu sana hata kuruhusu goli. Yani imekuwa timu ngumu sana kupata goli kwa Azam, sio kitu chepesi.
Na nafikiri ndio timu ambayo imeruhusu mabao machache zaidi nyumbani.
Hadi ya si nyumbani hatujaruhusu hata goli moja.
Hamjaruhusu kabisa.
Hatujaruhusu hata goli moja nyumbani. Lakini kwa jumla kwenye ligi mpaka sasa tumeruhusu goli 9. Hizi goli 9 kwa miaka mingine tulikuwa mpaka sasa hivi tumeshafunga goli wakati mwingine 20 na hadi muda huu kwa miaka mingine ilikuwa goli mpaka 20 au 10 plus, unafahamu eh? Na hata ukiangalia hizi goli 9 ambazo tumeruhusu hadi mechi ya 21 tunacheza tumeruhusu goli 5. Of course ile mechi ile tukaruhusu goli 4 ndio zikawa hizi 9.
Kabla ya TRA.
Lakini ni siku naamka vibaya, si unaona eh? Kwa kuruhusu goli nyingi kwenye mechi moja na kukaa mechi nyingi bila kuruhusu goli, alafu au kuruhusu kila mechi goli moja moja mpaka mechi 5, au umecheza mechi 5, mechi moja umeruhusu goli 5, hizi 4 zote umetoka na clean sheet. Safu nzuri ya ulinzi ni hii ambayo imeruhusu goli mechi nyingi goli moja, lakini mechi nyingi imetoka bila kuruhusu goli, kwa sababu hiyo siku inawezekana waliamka vibaya, alafu mambo yakawa tofauti. Lakini kipimo kinakuwa mfululizo wa matokeo, ile consistency. So sisi ukiangalia consistency yetu kwenye kuruhusu magoli iko bora sana, na maanake haturuhusu magoli mengi, na hicho ndio kitu ambacho tunaona ni kizuri, kwa sababu safu nzuri ya ulinzi ndio itakufanya timu yako ishinde mataji.
Kuna dalili ya kutoka na chochote kitu msimu huu?
Ya bado mashindano yapo, kuna mashindano mawili ambayo yako mkononi hadi sasa. Nadhani hata nyinyi mnajua, na tuna mechi, tuko nusu finali, kuna ligi bado inaendelea. So acha tuone itakavyokuwa.
Ndani kama ya wiki mbili pengine mnahitajika kucheza mechi takriban 6 hivi. Hii kwenu ninyi mnajipanga vipi hapa na kuna ugumu wowote mnahisi mnaweza kukutana nao kwenye moja kati ya malengo yenu?
Sijafanya tathmini ya kutosha hizo mechi 6 sisi na wapinzani wetu wanacheza hizo 6 au watakuwa na 2 wao katika hao tutakutana nao katika hicho kipindi. Sasa ukijua kwamba nyinyi mnacheza mechi 6 ndani ya muda mfupi, alafu wenzenu katika kipindi hicho na mechi tatu tatu, unaweza kaona kwamba inawezekana sisi tukawa tunasumbuliwa na uchovu kwenye hizo mechi. So mpaka niwe kwenye nafasi nzuri ya kujua na hao wapinzani wetu wenyewe na 6-6 kama sisi, kama na wao wana 6-6 kama sisi, itakuwa maisha ya kawaida, haitakuwa excuse kubwa sana kwenye. Na jambo lingine pia, mnaweza mkabaki na mechi sawa sawa 6-6, lakini kumbe wewe una mechi nyingi za kusafiri kuliko wenzako ambao watacheza nyumbani mechi hizo zote. So hayo mambo yote hayo inabidi kuangaliwa kwanza kwa makini na kuweza kuwa kwenye nafasi nzuri ya kulizungumzia hilo.
Okay.
Mbona JKT kwake pale macho yamemtoka. TRA kafungwa kule Arusha, na TRA ni timu ngumu sana ikiwa Arusha, lakini kapigwa pale na Fountain Gate, umeona?
Yeah.
So ni timu ngumu, imeimarika na inabidi tujiandae vizuri kukabiliana nayo.
Okay. Hii inaweza ikawa ni media day ya mwisho mpaka kuunganisha na kwenye dirisha la usajili. Yawezekana pia mnasubiri tathmini ya mwalimu, lakini umezungumzia moja kati ya mapungufu yaliyokuwepo ni katika eneo la umaliziaji. Tutegemee kuona mabadiliko makubwa pia kwenye eneo hilo.
Matarajio yatakuwa kwa kocha kwamba atasemaje, kwa sababu inategemea ripoti yake, lakini mimi huwa naamini, siamini katika mabadiliko sana ya watu, naamini katika mabadiliko ya utendaji. Yaani inawezekana Wale waliopo wakafunga baadaye. Yani sio kwamba nafasi kwa zitengenezwe, kwa zitengenezwa akiwa anakuwa nakosa. Sasa kukosa nafasi inaweza kuwa saikolojia ya mtu siku hiyo na vitu kama hivyo, labda tuna watu wengi wengi wageni wageni pale mbele, unajua. Sasa baada ya muda wanaweza kazoeana na mambo yakawa tofauti. So pia hiyo nayo nafasi inaitoa. Mabadiliko yanaweza kawa kwenye wachezaji tu wenyewe wakabadilika na wakawa wanafunga na bila wala kuita mtu mpya, au anaweza kaja mtu mpya mambo yakaongezeka. So yote yanawezekana.
Kwenye msimamo wa clean sheet, Azam ina makipa wawili ambao wanaingia kwenye nafasi za juu. Yawezekana Azam ina magolikipa bora kuliko magolikipa walio kwenye timu nyingine.
Nadhani hilo linajulikana na hata timu yetu ya taifa hawa makipa ndio wanaoitwa. Hiyo iko wazi. Lakini clean sheet sio credit za kipa peke yake. Clean sheet ni timu, ni kazi ya timu nzima kuanzia forward line. Kwa sababu kazi ya kuzuia inaanzia mbele, kuanzia forward line. Mpira mkiupoteza, yule wa kwanza mpira upotelea anafanya kazi gani kuhakikisha mnakuwa salama? Na hiyo inafanyika kwa wote mpaka inafika kwa kipa. So timu ikitoka na clean sheet, kipa anapewa credit, lakini kiufundi inatakiwa credit ya timu nzima. Na sisi tunaheshimu mchango wa kila mtu katika timu yetu. Na sisi hatuko obsessed sana na clean sheets. Hiyo kwetu sisi sio kitu ambacho kina drive sana kwamba yes, hiki kitu cha maana sana.
Hamtaki tuzo?
No, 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 no. Achana na hivyo tuzo. Tuzo huwa haiendi kwa timu. Nazungumzia sisi kama timu sasa. Sisi tunataka zile save anazofanya. Hata kama kwenye mechi kwa mfano kaingia kafungwa goli 3, lakini aliokoa zingine 7. Tunaamini huyu kipa ni bora. Sio ameenda kwenye mechi ametoka na clean sheet lakini hakupigwa hata shuti moja on target. Unafahamu eh? Hutopata nafasi nzuri ya kumpima kama huyu kipa tunaye kipa kweli, kwa sababu usiwe fooled na clean sheet peke yake. Ndio maana hicho kitu ambacho nakizungumza kwamba yes, wana clean sheet, lakini hizi clean sheet hawajazipata tu kwa sababu nyavu zao hazijatikisika. Wameokoa. Wameokoa kweli. Yaani makipa wetu sisi wameokoa vya kutosha. So hiyo ni jambo linalofanya kuwa bora wao, na ndio maana hata timu ya taifa inawategemea wao.
Nini siri ya ubora wa Fei Toto msimu huu? Mmemlisha nini? Amewaka?
Fei, nadhani Fei labda kujituma kwake mwenyewe na mchango anaopata kutoka kwa wachezaji wenzake, mwalimu na kila kitu. Lakini Fei msimu huu na msimu wake wa kwanza uko wapi ulikuwa bora sana. Mimi nadhani kama msimu ule wa kwanza alikuwa moto sana. Yaani sawa tu kama na msimu huu, yani sio kwa maana kwamba huu alikuwa na tofauti kikubwa na misimu mingine. Fei hajai kudrop hivi hivi tu, yuko hivi hivi tu. Hata msimu uliopita alikuwa hivi hivi. Namba yes, kuna wakati namba zinaweza zikaongea sana, lakini ukirely pekee kwenye namba kuna kitu utakikosa. Kuna kazi kubwa sana anaifanya Fei uwanjani, yani kutoka na mipira chini, kwenda kuombea kushoto, kulia, yani kila sehemu yeye anakuwepo kwenye mchezo. So ukibaki tu na namba, na goli 10 na ngapi sijui ana assist ngapi peke yake, hiyo unaweza usimtendee haki sana, kwa sababu ana vitu vingine vikubwa sana ambavyo anafanya. Kwa hiyo ina maana wewe siku labda asifunge goli unaweza kusema leo Fei hajafanya kitu. Unafahamu eh? Lakini kumbe kuna kazi kubwa sana anaifanya. So sisi hiyo tuna appreciate na tunamtia moyo hapo hapo kwamba endelea kufanya hivyo, utapata mafanikio binafsi lakini na timu itaenda mbele.
Na ni moja kati ya contenders wa tuzo ya MVP.
Okay, jambo zuri. Jambo zuri sana. Yeah, ni kitu kizuri. Tuzo binafsi za mchezaji zinamfanya atambue kwamba nimekuwa appreciated na wengine wanaoangalia kazi yangu. Ye mwenyewe kama mchezaji binafsi anajua mimi kazi yangu naifanya vizuri na anajiappreciate mwenyewe. Lakini watu wengine wakija na kukupa tuzo, maana yake wanakuthibitishia kwamba na wao kazi yako wameiheshimu na wameithamini. So ni jambo zuri na nadhani nitatia moyo zaidi na zaidi na kumfanya afanye vizuri zaidi.
Shukrani.
Asante sana.